Mbeere kaunti ya Embu baada ya kupokea pesa za hazina ya Uwezo, huku wakishauriwa kujisajili katika vikundi ili kunufaika na fedha hizo zitakazowasaidia kuanzisha na kukuza biashara zao. Akizungumza wakati wa ugavi wa pesa hizo, mwakilishi wa wanawake eneo hilo Njoki Njeru amebainisha kuwa wanaolipa deni vizuri kipato chao cha kukopa kitaongezeka.
Na hivi leo tumeweza kupeana checks katika sehemu ya Mbeere North ya Uwezo Fund, na vile ningehimiza ni watu waendelee kujiandikisha katika vikundi mbalimbali, kama ni wakina mama, wakina youth, wale wako katika biashara waweze kujiunga katika vikundi tofauti, hata wale tunasema hawajiwezi, the PWDs, waweze kuwa wanaweza kujiandikisha katika mambo ya Uwezo Fund, na wakipewa pesa waweze kutumia na njia ile mzuri.
Na nilikuwa nimekuja kupata pesa ya Uwezo Fund kama kikundi ya Ishara Vision for People with Disabilities, na hiyo pesa itatusaidia kwa biashara tuweze kukimu mahitaji ya hawa watoto wetu.
Tumesaidika sana na hii pesa ya Uwezo Fund. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulipewa 50,000 na sasa tumepewa 100,000 na tunashukuru. Na hii pesa imetusaidia kwa tunanunua chakula, tunanunua mifugo kwa bei rahisi, tunaenda tunangojea wakati kama ni chakula, wakati zitapanda juu, tunaenda tunauza, tunapata profit, tunagaa kwa chama.
Tumepeana kitita cha pesa 400,000. Kwa hivyo vile kikundi kinaendelea kufanya kazi vizuri na kurudisha pesa ama kulipa pesa, Uwezo Fund inaendelea kuona ya kwamba wataongezewa kiwango kingine. For example, unaweza pewa 50,000, ukimaliza kufanya kazi nayo na kulipa hiyo 50,000 utapewa double, ifike 100,000, kutoka 100,000 200,000. Kwa hivyo bidii ya mtu kupewa pesa ama kikundi kupewa pesa na kulipa pia wakati ufaao itafanya tuweze kuwapatia kiwango kingine cha juu waweze kuona ya kwamba biashara yao imeinuka zaidi.